Lift up your hands as we pray.
Inueni mikono yenu tunapoomba.
And so, Holy Spirit, we ask you to have your way.
Basi Roho Mtakatifu, twakuomba uchukue njia yako.
Your manservant comes in your name.
Mhuduma wako anakuja kwa jina lako.
We ask for your grace to speak,
Twaomba neema yako ikazungumze
the anointing to preach.
na upako wako ukahubiri.
Be thou exalted in our midst.
Inuliwa miongoni mwetu,
Not unto us, but unto you give glory.
sio kwetu bali kwako twakupa utukufu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Just worship him with your hands.
Mwabudu tu kwa mikono yako.
Can you just give him a wave offering?
Mpungieni tu Bwana sadaka ya kupunga.
Give him a wave offering.
Mpeni sadaka ya kupunga.
We give you glory.
Tunakupa utukufu Bwana.
And you can open your mouth as you speak to Jesus.
Waweza kufungua kinywa chako ukaweze kunena na Bwana.
A wave offering.
Sadaka ya kupunga, sadaka ya kupunga.
We love you, Holy Spirit.
Tunakupenda Roho Mtakatifu.
Just give him a wave offering.
Mpatie tu sadaka ya kupunga, mpungie mikono yako kama sadaka.
If the Lord has helped you and you are able to speak in tongues,
Iwapo unaweza kunena katika ndimi,
take a moment and just speak in tongues.
chukua muda ukaweze kuzungumza katika ndimi.
We love you, Lord. We love you, precious Holy Spirit.
Twakupenda Roho Mtakatifu mpenzi.
Be exalted forever.
Tukuka milele na milele.
Thank you for allowing us to be here.
Asante kwa kuturuhusu kuweko hapa.
Oh, you are lifted, Jesus.
Umeinuliwa sana Bwana Yesu.
You are lifted, Son of the living God.
Umeinuliwa mwana wa Mungu aishie.
Oh, somebody help me lift Jesus.
Mtu anisaidie kumuinua Yesu.
The Bible said when Jesus is lifted,
Biblia inasema Yesu anapoinuliwa
he shall draw men to himself.
atajivutia watu waje kwake.
Lift Jesus.
Muinue tu Yesu.
Open your mouth and just lift Jesus.
Fungua kinywa chako umuinue Yesu.
Without we can do nothing. We lift you, Jesus.
Tunakuinua Bwana Yesu.
Be lifted in Webuye.
Inuliwa hapa Webuye.
Be lifted in this house.
Inuliwa katika nyumba hii.
Be lifted in my life.
Inuliwa maishani mwangu.
Be lifted over this place.
Inuliwa mahali hapa.
Oh, we love you.
Twakupenda
Jesus, you're faithful.
Yesu, wewe ni mwaminifu.
Thank you for your presence.
Asante kwa uwepo wako.
I want you to celebrate the presence of God.
Sherekeeni uwepo wa Bwana tu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If you can just close your eyes,
Kama waweza kufunga tu macho yako,
forget about your neighbor.
umsahau huyo jirani yako.
You came for a reason.
Wewe umekuja hapa kwa sababu uko hapa kwa makusudi.
You're here for a purpose. We didn't just come to visit.
Hatujakuja tu kutembea.
We came for an encounter.
Tumekuja kwa ajili ya mkutaniko.
May we not leave the same way we came.
Na tusiondoke mahali hapa jinsi tulivyokuja.
May Jesus take us in a deeper relationship.
Na Bwana atuingize katika uhusiano wa kina sana na yeye.
May we come into that place of intimacy with Him.
Na tufike hapo mahali pa kuweza kuunganika sana na yeye.
We love you, Lord.
Tukupenda Bwana.
In the glorious name of Jesus.
Kwa jina la utukufu lake Bwana Yesu.
In the Church of Jesus said amen.
Na kanisa la Bwana liseme amina.
Amen. You can get seated in the presence of our Father God.
Twaweza kuketi uweponi pa Baba yetu.
Amen.
Amina.
For me, it is never usual
Kwangu mimi si ya kawaida
to stand on the altar.
kusimama kwenye madhabahu.
I never take it for granted,
Huwa siichukulii virahisi,
because at the altar is a place where there are things that die and there are things that live.
maana madhabahuni ni mahali ambapo kuna vitu vinakufa na kuna vitu vinaishi.
And I pray that the Lord Jesus will accept to use me this morning
Naomba kwamba Bwana Yesu atakubali kunitumia asubuhi ya leo
to be a blessing to us,
nifanyike baraka kwetu,
because I'm expectant.
maana natarajia.
I want us to take a moment and just celebrate our Father in the Lord.
Ningependa tuchukue muda tukaweze kumsherehekea baba yetu katika Bwana.
A few people are clapping, a few people are not clapping.
Watu wanaopiga makofi ni wachache tu.
Listen, a nation that does not have a father
Taifa lisilokuwa na baba
is a fatherless nation.
ni taifa ambalo halina baba.
Rudia tu hivyo.
Nimerudia.
And where there is a fatherless nation,
Na palipo na taifa lisilokuwa na baba
there is no future.
hakuna usoni.
We bless the Lord for our dad,
Tumbariki Bwana kwa ajili ya baba yetu,
speaking to us so powerfully.
kwa kunena kwetu kwa njia iliyokuu sana.
I don't know where I will begin from
Sijui nitaanzia wapi
after having listened to what he has already spoken.
baada ya kusikiza aliyoyazungumza.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kama kuna siku utaombea mhubiri ni leo. Kindly pray for me
Tafadhali niombeeni
so that the Lord will help me.
ili Bwana kanisaidie,
Because I'm standing on a shoulder of an authority.
maana nasimamia bega la mamlaka,
I'm standing on a shoulder of the one who's gone ahead of me.
nasimamia bega la yule aliyeenda mbele yangu,
And I appreciate the Lord Jesus for him.
nami namshukuru Bwana Yesu kwa ajili yake.
I will have a tribute to about him later in my next session.
Nitakuwa na shukrani zangu kwake baadaye katika awamu yangu ijayo.
So kindly make sure that you will be in a position to listen to what I'll be saying about him.
Kwa hivyo tafadhali hakikisha ya kwamba utakuwa katika nafasi ya kusikiza yale nitayozungumza kumhusu.
And so I come in the name of Jesus.
Na basi naja katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya kuu.
Amen.
Amina.
Mom, asante sana
Mama, asante
for being there for us.
kwa kuweko kwa ajili yetu.
I know you pray for us and you are an encouragement.
Najua watu ombea na wewe ni himizo.
Amen.
Amina.
Nisikia tu mtu mmoja alisema amen. Na pia bado inakubalika. Kwa sababu tunaishi in a country of where democracy is allowed.
Mahali ambapo demokrasia, nchini ambako demokrasia yakubalika.
To my senior brothers,
Kwa ndugu zangu wakuu,
Reverend George, thank you so much, sir.
Kasisi George, asante sana Bwana.
And also our father, thank you so much for
Na baba yetu pia asante sana kwa kuweko hapa.
being here. We celebrate you.
Twakusherekea.
You went ahead of us.
Ulienda mbele yetu.
We celebrate the foundation you've laid.
Tuwasherekea msingi ulioweka.
And thank you so much for still standing.
Asante kwa kuendelea kusimama hata leo.
We celebrate you in Jesus.
Twakusherekea katika jina la Yesu.
And for my fellow pastors, we celebrate you in Jesus.
Na kwa wachungaji wenzangu, na washerekeeni katika jina la Yesu.
Your labor in the Lord is not in vain.
Kazi yenu katika Bwana si ya tupu.
Can we celebrate our pastors?
Na tuwasherekea wachungaji wetu.
Amen.
Amina.
Allow me to turn into our Bibles in the book of 1 Kings, chapter number 18.
Niruhusu niende katika Biblia zetu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
1 Kings chapter number 18, verse 30.
Wafalme wa Kwanza 18:30.
1 Kings
Wafalme wa Kwanza
chapter number 18, verse number 30.
mlango 18 kifungu cha 30.
To God be the glory.
Bwana apewe utukufu.
Amen.
Amina.
Can we read?
Tuweza soma?
We'll do up to verse 32.
Tutasoma hadi 32.
Then Elijah said to all the people, come near to me. So all the people came near to him, and he repaired the altar of the Lord that was broken down.
Eliya akawaambia watu wote, sogeeni karibu nami. Watu wote wakamkaribia, naye akakarabati madhabahu ya Bwana yaliyokuwa yamevunjwa.
Next verse. And Elijah took 12 stones according to the number of the tribes of the sons of Jacob, to whom the word of the Lord had come, saying, Israel shall be your name.
Eliya akachukua mawe 12, moja kwa ajili ya kila kabila la wana wa Yakobo, ambaye neno la Bwana lilimjia likisema, jina lako litakuwa Israeli.
Then with the stones he built an altar in the name of the Lord.
Kwa mawe hayo akajenga madhabahu katika jina la Bwana,
And he made a trench around the altar large enough to hold the 2 seahs of seed.
na akachimba handaki kuzunguka Ukubwa wa kutosha vipimo viwili vya mbegu.
And so, Holy Spirit, we ask you to speak to us.
Basi Roho Mtakatifu, tukuomba ya kwamba ukaweze kunena kwetu.
Four very important words
Maneno manne muhimu sana
that our Father has helped us to understand them.
ambayo Baba yetu ametusaidia tukaweze kuyaelewa.
And I want to believe that each one of us that has come,
Nataka kuamini ya kwamba kila mmoja wetu aliyekuja,
it is your desire, it is your prayer
kwamba ni tamaa yako na ni ombi lako
that the Lord will do something new with your life.
ya kwamba Bwana atafanya kitu kipya na maisha yako.
Because you and me,
Maana wewe pamoja nami
we are the agents that God has raised so that we can be agents of restoration.
sisi ndiyo maejenti ambao Bwana amewainua ili tukaweze kufanyika maejenti wa uvuvio.
The scripture that we just read, the Bible said,
Maandiko ambayo tumeyasoma, Biblia imesema
the servant of God has realized there is a problem within the nation.
mtumishi wa Mungu ametambua kwamba kuna shida katika taifa
And he's already colliding with the king that is sitting on the throne.
na tayari anaunganika na mhubiri, tayari anasumbuana na mfalme ambaye yuko anatawala.
Anaanza kusumbuana. Because the man who is sitting on the throne has decided to bring another worship in the country.
Maana mtu aliye kwenye enzi ameamua kuleta ibada tofauti katika nchi.
And this man has been running away for some time and he says, no, I am going to appear before the king and to the nation.
Mtu huyu amekuwa akikimbia kwa muda na sasa anaamua kwamba hapana, ninakwenda kujitokeza mbele ya taifa na mfalme.
When you're reading that scripture, the Bible said he meets a man called Obadiah.
Ukisoma pale inasema ya kwamba anakutana mtu anayeitwa Obadia.
And he tells Obadiah, I'm not the trouble. The trouble is with the king that is leading this country.
Na anamwambia Obadia, mimi si shida, shida ni mfalme anayeelekeza nchi hii.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Bwana.
This is a man who is full of faith and a man who is full of authority.
Huyu ni mtu aliyejaa mamlaka na imani.
And he tells the king, a season has come, and that season is now.
Anamwambia mfalme, majira yamekuja na majira hayo ni sasa.
I'm requesting that you summon the whole nation of Israel together at a certain mountain called Carmel.
Naomba ya kwamba mkaweze kuliita na kulikusanya taifa lote la Israeli katika mlima wa Karmeli.
Because if a nation is in trouble, it means the families are in trouble.
Maana taifa likiwa katika shida, jamii ziko katika shida.
It means worship has a problem.
Inamaanisha ibada ina shida.
It means the community is not one.
Inamaanisha jamii si moja.
It means people are divided upstairs or in their minds.
Inamaanisha watu wamegawanyika katika mawazo yao.
So the Bible said that the king has 450 men who are his prophets.
Basi mfalme ana watu 450 ambao ni manabii wake.
They are prophets of Baal because they have introduced another worship in the nation.
Ni manabii wa Baali kwa sababu wameleta ibada ngeni katika nchi.
Because the woman Jezebel is the one that is controlling the altar.
Kwa sababu mwanamke Yezebeli ndiye anayeelekeza kasri.
Glory be to God. He's the one who is controlling the altar.
Yeye ndiye anayeelekeza utawala.
And the Bible said that Ahab decides, I'm going to honor the prophet of God.
Na Ahabu anaamua ya kwamba nitakwenda kumheshimu nabii wake Mungu.
And he summons the entire nation to come to a mountain called Carmel.
Analiita taifa kwa ujumla kuja katika mlima wa Karmeli.
Glory be to the name of Jesus, church.
Utukufu kwa jina la Bwana Yesu kanisa.
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Verse number 21 says, then Elijah stood in front of them and said,
Kifungu cha 21 chasema, basi Eliya akasimama mbele yao akasema,
how much longer will you waver, hopping between two opinions?
ni mtayumba yumba hadi lini kati ya swala mawili?
If the Lord is God, follow him.
Kama Bwana ni Mungu mfuateni,
But if Baal is God, then follow him.
na kama Baali ni Mungu pia mfuateni.
But the people were completely silent
Watu wakawa na kimya kikamilifu,
because there was confusion from the place of the Spirit.
kwa sababu katika ulingo wa rohoni kulikuwa na kuchanganyikiwa.
When the realms of the Spirit have a problem,
Wakati ulingo wa rohoni una shida,
people will automatically have problems.
watu bila shaka watakuwa na shida.
When the altar is broken, lives of people will be broken.
Wakati madhabahu yamevunjwa, maisha ya watu yatavunjika,
Because the altar is what controls the destinies of men.
kwa sababu madhabahu ndiyo yanayoendesha hatima za watu.
The altar is what controls nations.
Madhabahu ndiyo yanayoendesha mataifa.
That is why when a president comes in Webuye, you will see an altar that is carried, and that is where he will stand.
Ndio maana rais akija Webuye,
He doesn't just stand everywhere,
utaona madhabahu yatakayobebwa naye atasimama pale, hatasimama popote,
because he stands on behalf of the nation.
kwa sababu anasimama kwa moyo wa taifa.
And every nation has an altar.
Na kila taifa lina madhabahu,
And every family has an altar.
na kila jamii ina madhabahu,
And every people, every community have altars.
na kila watu, kila jamii ina madhabahu yake.
So the nation was in trouble because there was confusion between which altar should we serve.
Taifa likawa linatatizika kwa sababu watu wamegawanyika, hawajui watumikie madhabahu gani.
Am I talking to the church?
Naongea na kanisa.
Because you know, when people introduce another God where there is God of heaven,
Wakati watu wanatambulisha Mungu mwingine mahali ambapo kunaye Mungu wa mbinguni,
there will be a problem in that community or in that family.
kunakuwa na shida mahali pale katika hiyo jamii ama katika hiyo jumuiya.
Whenever a church begins to serve God in a different way from the doctrine that is supposed to follow,
Kila wakati kanisa linapoanza kutumikia Mungu katika mafundisho tofauti na yale ambayo wanapaswa kufuata, ambayo hayatokani na maandiko,
which is not from the scripture, confusion will face the people.
mchanganyiko utaingia ndani ya watu.
And that is the reason to why we have a problem even in our country.
Ndio maana kuna shida hata katika nchi yetu.
We have many preachers, yes.
Ndio tuna wahubiri wengi,
We have many prophets, yes.
tuna manabii wengi, ndio
I don't have a problem with them.
mimi sina shida na wao.
But you see the reason why people are running to people, because people are looking for quick fix.
Sababu ya watu kukimbilia watu wengine ni kwa sababu wanataka mambo ya kufanyika haraka.
People are looking for mechanical miracles.
Watu wanatafuta miujiza ya papo hapo.
People are looking for emergency.
Watu wanatafuta dharura.
People are looking for answers now.
Watu wanataka majibu ya sasa.
But we serve a God of process.
Lakini tunamtumikia Mungu wa hatua.
Am I talking to someone here?
Je, naongea na mtu hapa?
If I'm talking to you, help me by saying amen.
Kama naongea na wewe niambie, sema amina.
Verse number 22.
22.
Then Elijah said to them, I am the only prophet of the Lord who is left.
Eliya akawaambia, mimi ndimi nabii wa Bwana pekee niliyebaki,
But Baal has 450 prophets.
lakini Baali amebakisha 450.
Now bring two bulls.
Sasa leteni fahali wawili.
Glory be to God.
Utukufu kwake Bwana.
Then Elijah said to the people, I alone am left, a prophet of the Lord.
Kisha Eliya akawaambia, ni mimi pekee nabii wa Bwana niliyebaki,
But Baal's prophets are 450 men.
lakini Baali ana manabii 450.
Next verse.
Kifungu kifuatacho,
Therefore let them give us two bulls,
leteni fahali wawili,
and let them choose one bull for themselves and cut it in pieces.
wao wamjichagulie mmoja, wamkate vipande vipande, na waweke juu ya kuni,
Lay it on the wood, but put no fire under it.
lakini wasiwashe moto.
And I will prepare the other bull and lay it on the wood, but put no fire under it.
Nitamwandaa huyo fahali mwingine na kumweka juu ya kuni, lakini sitawasha moto.
Next verse.
Kifungu kifuatacho,
Then you call on the name of your gods.
kisha mwiliitieni jina la Mungu wenu.
When they introduced Baal,
Wakati wanapotambulisha Baali,
God was still merciful.
Mungu alibaki na rehema.
He was still watching but silent.
Alikuwa amekimya anatazama, akawa amenyamaza.
He had kept quiet. They thought while they were calling on Baal, he was answering.
Wakawa wanafikiria kwamba wanapomuitia Baali anajibu,
Yet it was because of the mercy of God upon the nation that were carrying them.
ili hali ilikuwa ni huruma yake Mungu juu ya taifa lilombeba.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
The Bible said, if my people which are called by my name,
Biblia inasema, na ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
if they shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, I shall hear them from heaven.
iwapo watajinyenyekesha na wakaombe, watafute uso wangu, wageuke toka katika njia zao mbovu, tasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, ponya nchi yao.
I will forgive their sins and heal their land. Now the land was sick.
Sasa nchi imegonjeka.
When the altar of a nation is sick, the land is sick.
Wakati madhabahu ya nchi ni magonjwa, nchi ina ugonjwa.
When the altar of a family is sick, the family is sick.
Wakati madhabahu ya familia yamegonjeka, familia ina ugonjwa.
When the altar of the church is sick, the church is also sick.
Wakati madhabahu ya makanisa yameugua, kanisa linaugua.
So the entire nation of Israel was sick.
Taifa kwa ujumla la Israeli lina ugonjwa.
People were looking for a solution, but there was no solution.
Watu wanatafuta suluhisho lisilopatikana.
People were looking for an answer, yet there was no answer.
Watu wanatafuta jawabu lisilopatikana.
Because the prophets of Baal were eating from the throne.
Kwa sababu manabii wa Baali wanakula toka kwenye mamlaka.
They were enjoying to eat from the president of the time.
Wanafurahia kula tokana na rais wa wakati huo.
They had compromised their office,
Walikuwa wamekubaliana afisi zao.
forsaken who they were. They had forgotten their identity.
Wakaachilia kujua ni wao ni akina nani. Wakajisahau.
They were no longer living as prophets and priests.
Hawaishi tena kama manabii na kama makuhani na manabii.
So they decided to walk in another way.
Wakaamua kutembea katika njia tofauti.
But thank God, in every season, in every generation, there will always be a remnant.
Lakini ashukuriwe Mungu, katika kila majira, katika kila kizazi, kila wakati kutakuwa na masalio.
Woo! God will always have a remnant of men and women.
Kila wakati Mungu atakuwa na masalio wanawake na wanaume.
People that I understand their position in Jesus.